Salamu wapendwa, karibu jikoni tuandae pilau iliyotiwa ukwaju. Ni pilau tamu sana na ya tofauti kidogo, ila ni tamu mno. Injika pani yako jikoni kama hivyo, weka mafuta ya kutosha. Baada ya hapo, weka vitunguu maji. Hakikisha umeweka vingi vya kutosha, unaweza ukaweka kama vyangu au zaidi vile upendavyo wewe, na utategemeana pia na kiasi cha mchele. Baada ya hapo vikishalainika, au kama unapenda vile vya brown ni sawa, mimi sipendi pilau nyeusi. Baada ya hapo utaongeza kitunguu thomu, kikisha kaangika nacho vizuri, baadaye nilikuja nikaweka pilau masala, nikaongeza cinnamon au mdalasini, nikaweka iliki nzima nzima, star anise pamoja na cumin au jira nyembamba. Baada ya hapo utaongeza nyama. Hakikisha umeikaanga nyama ikakaangika vizuri, na hii nyama kwenye kuchemsha, chemsha na kitunguu saumu pamoja na tangawizi. Baada ya hapo utaongeza mchele uliouosha na kukausha maji, yani hakikisha hauna maji, kwani hii process hapa ni ya kukaanga. Utaugeuza vizuri kama hivyo, hakikisha umekaangika na umechanganyikana vizuri na vile viungo pamoja na nyama, na pia mafuta yameukaanga vizuri mchele wako. Baada ya hapo, kama una supu pembeni, hakikisha ina uvuguvugu na maji kama hivyo, utaongeza kadri uwezavyo au kulingana na aina ya mchele ambao uko nao, ila usizidishe. Mimi niliweka kidogo kwa sababu baadaye tutakuja kuweka ukwaju. Kwa hiyo na wewe pia ukiwa unaweka maji, zingatia kwamba baadaye utaweka ukwaju. Baada ya hapo utaongeza chumvi. Huwa napenda kuweka chumvi wakati huu kwa sababu nyama pia huwa naichemsha kwa chumvi. Pilau yako ikikauka maji kama hivyo unavyoona hapo, utaigeuza kidogo kiasi, kisha utaweka ukwaju. Mpendwa, huu ukwaju niliuyeyusha pembeni na maji ya uvuguvugu. Kwa hiyo huo ukwaju ni wa uvuguvugu, utaweka kama hivyo, na kama una mafuta pia utaweka, ila sio lazima. Na kama una spring onion ama unataka pia kuongeza hiliki kwa juu unaweza ukaweka, kisha utafunika, utapalilia na makaa au utaweka parchment paper kama hivyo, na baada ya kama dakika 5 hadi 10 chakula chako kitakuwa tayari. Ni pilau tamu sana na ni recipe rahisi mno, ni kama zile nyingine, lakini hii unaongeza ukwaju. Kama umependa hii recipe mpendwa, usisite kujaribu, nina imani hautojutia. Pia usisahau kushare, kulike, kucomment kama una swali lolote ili nipate nafasi ya kukujibu au kama una maoni. Na kubwa kuliko yote, usisahau kusubscribe. Hadi wakati mwingine, ninawapenda sana. Shukran.